Jumapili hii nilifanya mahojiano na Queen Darleen kutoka WCB, na moja ya vitu ambavyo tulivizungumza ni kuhusiana na mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha, na nikamuuliza mtoto kafanana na nani, kwa sababu tunafahamu kwamba bado hawajamuonesha mtoto huyu mpaka siku 40 zifike. Lakini kwa mujibu alichokiongea Queen Darleen ni kwamba kidogo anaamini kwamba Diamond kakopi, yani katoa copy, unajua copy and paste, yani mtoto anaonekana kafanana sana na Diamond Platnumz. Of course ni kitu kizuri kama baba mwenyewe una feel proud kuona mtoto wako kafanana na wewe, inakuwa ina make sense, au sio? Yes. Sasa Mama Dangote ameweza kushare picha na hapa hajamuonesha sura ya mtoto huyu sura yote, ameonyesha tu sikio, upande mmoja wa nywele na nusu jicho. Na huyu ni mtoto wa Diamond. Kuna siku vile vile alishare mkono, though waga aandiki tu caption, anaposti tu nusu nusu alafu anawaacha nyinyi muweke caption zenu. Umeona? Kwa hivyo ni kama anaanza kuwaonyesha kabla zile siku 40 hazijafika ambapo wataweza kutoa hizi picha rasmi na kumuonesha mtoto huyu rasmi.
Yeah, ni kweli na mimi nimeona pia nimeona picha ambayo ameposti Mama Dangote. Na kuna siku nilikwambia ndugu yangu bwana, Diamond akipata mtoto na Tanasha, yule mtoto aidha kuna mawili, atakuwa kidogo shobe shobe mwenye uzungu uzungu fulani hivi, au awe Mswahili kama baba yake, yani muonekano kabisa ule wa Kiafrika zaidi, si ndio? Lakini ukimwangalia huyo mtoto, hiyo picha ilivyopostiwa hapo, mzungu kabisa ndugu yangu, si mzungu huyo?
Kidogo sasa tunafahamu tena Tanasha. Tanasha upande mmoja si ni Belgium, ni mama au baba? Italy.
Italy,
Italy, Mbelgiji.
ete Mbelgiji Muitali.
I don't know, lakini upande mmoja kama sio baba au mama sio Mwafrika. Kwa hivyo
Upande mmoja uzungu kabisa. Sasa mtoto ukienda huo upande wa uzungu, yani mzungu huyo she.
alafu ukizingatia hata rangi ya Tanasha mwenyewe, unajua Tanasha sio mweusi, ana rangi fulani hivi kidogo light skin wanasema.
Nice, mtoto mzungu kabisa huyo, siruni kabisa kwa Iruni.
Sasa hii bado mdogo, akija kukua ataendelea kubadilika taratibu taratibu, lakini kwa sasa hivi of course anaweza kawa mweupe hivyo hivyo kama unavyomuona, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda kuna mabadiliko ambayo yatakuwa yanaonekana. Mtoto akizaliwa unajua always anakuwa ni mweupe sana.
Ya sema huyu atakuwa of course akiwa anakuwa kidogo rangi itafifia fifia, lakini muonekano wake kwa asilimia kubwa utakuwa ni afkasti fulani hivi. Sema mara nyingi wazungu wakizaliwa wakiwa wadogo wanakuwa wana nywele. Yaani wakizaliwa kabisa wanakuwa na vipara. Wakiwa wanakuwa sasa ndio nywele zinakuwa zinaota. Sasa huyu umeona amezaliwa na nywele, usikute labda kwa sababu kuna damu kidogo ya damu nyeusi pale ya Mswahili ndio maana amezaliwa na nywele.
Sasa huyu si mtoto wa Kiafrika kabisa ni.
Yeah, huyu wa kwetu sema ndio hivyo tayari, yani shakuwa mzungu tena hii, eh? Hatari sana.
Sawa, by the way naamini kuna watu wengi sana wana hamu ya kumuona mtoto wa Diamond, ukizingatia na mashabiki wengi sana, and of course wengi wanataka kumuona anaonekanaje, na vitu vingine kama hivyo. Na ataonyeshwa kwenye siku ya 40 kama Queen Darleen alivyosema, and of course ni utaratibu ambao unafahamika vile vile kwa mastaa wengi, especially kwenye dini hii ya Waislamu, mpaka 40 zifike basi ndio unaweza kumuonesha mtoto. Lakini ingekuwa upande huu mwingine basi siku hiyo hiyo tu unaweza ukajikuta tu umemuonesha na maisha mengine yanaendelea.
Umesema Queen alisema kwamba kuna, alisemaje kuhusu watoto wa Mondi?
Well, kuna kitu alikiongea pale na mwishoni sema kama alijishtukia hivi, kwa sababu wakati namuuliza akaniambia ndo mtajua kwamba wapi ni watoto wa Diamond na wapi ambao sio watoto wa Diamond. Unaelewa, wakati namuuliza kuhusiana na huyu mtoto wa Diamond kufanana sana, amefanana na nani, alivyoniambia kwamba ni kama Diamond katoa copy, na akaongezea hiyo point kwamba hapa ndo mtaelewa, baada ya kumuona huyu mtoto ndo mtaelewa kwamba wapi ni watoto wa Diamond na wapi si watoto wa Diamond. Ndo nikamuuliza kumbe inawezekana kuna watoto ambao tunawafahamu ni wa Diamond, ila nyie mnafikiri kama sio watoto wa Diamond. Akaruka hiyo, umeona? Kama yani unajua kuna ile uliingia kwenye nini afu ukajishtukia ukatoka, umeona? Yes.
Tunashika hapo hapo na sisi. Yes, kaingia mwenyewe akajitoa. Kwa hiyo alipoingia na sisi tunashika hapo hapo kwamba tutafahamu kwamba nani yupi ni wa Mondi na yupi si wa Mondi. So pengine wapo ambao inasemekana ni wa Diamond lakini sio wa kwake. Pengine hatuwajui sisi, wako huko mitaani. Kwa hiyo sisi ulipoingia Queen tunapashika hapo hapo kwamba tutafahamu kwamba yupi ni wa Mondi na yupi si wa Mondi. Kwa hiyo wapo ambao wanasemekana.
Lakini kwa namna nyingine inaweza kawa ameongea kwamba kwa sababu pengine naona mtoto huyu kafanana sana Diamond. Unajua kuna zile mtoto anakuwa ni wa kwako, lakini kama mama kakuzidi hivi, vitu vingi labda karithi kwa mama, kafanana sana na vitu vingi vya mama, pengine inawezekana alikuwa anakimaanisha hiki. Though jana kidogo alijumauma nini hakutaka kuongea zaidi kuhusiana na hilo, lakini inaweza nikamsaidia kuitafsiri kama pengine inawezekana alikuwa anakimaanisha kile kwamba Kuna mtoto mwingine anakuwa ameiba sana upande wa mama zaidi kuliko upande wa baba. Kwa hivyo hata mimi of course nikiwa huja kupata mtoto nitafeel poa sana kama mwanangu amefanana na mimi. Ila asipofanana na mimi haimaanishi kwamba sio mwanangu, unaelewa? Bado ni mtoto wangu, lakini kuna ile baba ni kama umejizaa, yani umejitoa copy. Una feel proud na pacha wangu na nini. Lakini ikitokea bahati mbaya ndio hivyo mtoto karithi kwa, sio bahati mbaya by the way, ni bahati nzuri mama kakuzidi na nini, vitu vingi kazidi upande, karithi upande wa mama, sio kitu kibaya vile vile, lakini hii haimaanishi kwamba huyu sio mtoto wako.
Mimi niongeze hapo uliposema kwamba na wewe unatamani siku moja labda kama ukitokea Mungu amekujalia umepata mtoto, ungefurahi sana kama kijana wako angefanana na wewe, si ndio? Yaani pacha wako. Hiyo inatia raha sana. Lakini tunaona pia Mondi damu anao kali pia, ona watoto wake wale sura kama baba yao. Na mimi pia, mimi sio kama nao, mimi najiona kabisa mimi na damu kali. Yaani mimi nikijiangalia tu damu yangu kali yani. Yaani mimi ambaye nitazaa naye kama ikiwa ni mweupe, labda hesabu tu atachukua rangi yani. Yaani labda mtoto achukue rangi kwa nani? Kwa mama yake, lakini sura. Yaani sura mimi napachika, nabadilisha, naitwa huku na hamisha kule. Mimi na damu kali wewe, japokuwa sina mtoto lakini ninavyojiona damu yangu kali. Ninavyojiona tu damu yangu kali. Na damu kali sana mimi bro. Damu yangu kali vibaya mno.
By the way, kuna watu kweli wako hivyo. Nilikuwa naangalia by the way, kuna miongoni mwa mastaa wengi sana ambao wamepata watoto. Unaona kabisa like baba karibia kila kitu kamrithisha mwanae. Ni kitu kizuri sana kama baba una feel poa sana. Unaelewa, kwa sababu mwisho wa siku mtoto ndo anayerithi jina la baba. Hata jina la ukoo anatumia ukoo wa baba, anatumia ukoo wa mama. Lakini haimaanishi kwamba mama hana haki, hapana. Tunazungumzia ile kwa mwanaume, kuna namna fulani hivi ambayo unaona da kweli mimi ni noma ni mule mule natoa copy, yani kama ngoma zinachapishwa tu.
Unajua kuna kuibiwa. Unajua maisha bwana, kuibiwa kubaya sana. Na mara nyingi unakuta ikitokea labda umezaa mtoto alafu unakuta mtoto wako uliozaa hata kitu kimoja hamfanani. Ndio nasema ni wa kwangu, lakini kuna baadhi ya ndugu au wengine wanakuwa na wasiwasi. Bwana vipi, mbona kama mtoto kila kitu hakipo kwa baba yake? So watu wanaweza wakaamsha maneno kwamba pengine ameibiwa, na zimetokea sana hizo. Kuna msanii mmoja, sitamtaja, yeye alikuwa na mke na wamezaa watoto kama wanne hivi. Umeona, lakini mwanae wa kwanza baadaye akaja kufahamu si wa kwake. Na amemsomesha, ana miaka sijui 10, sijui 8, anaambiwa sio mtoto wako, na ni wa kwanza. Umeona? Kwa hiyo alimlea akiamini wa kwake. Sasa katika mambo haya kuna ile kuibiwa, lakini kama damu yako kale mzee ukipiga kitu kitu, wewe eti kafana babake vidole, vidole, watu kafana naye sura. Umeona sura hii hapa Chris huyu, nikimwangalia huyu si Chris kabisa, huyu jamani, huyu Chris huyu mbona hajaibiwa? Lakini eti kafana na babake kucha. Eti kucheka wewe, utafanya ni kucheka, unaangalia sura.
Na ndio maana hapa Tanzania sasa hivi swala la DNA limekuwa ni expensive, na sio sasa hivi, tokea kitambo walijua hivyo, kwa sababu kama ingekuwa ni rahisi sana kwenda kupima DNA, trust me, kina mama wengi sana wangejikuta wamebaki na watoto ambao hawana baba, kwa sababu unaweza ukaona kabisa hizo ni kesi ambazo zimekuwa zinatokea huko mitaani, and of course zipo hizo, watu wanapewa watoto ambao sio wao, ni jambo ambalo lipo sana. Na ndio maana serikali kwanza tuipongeze kwa kujitahidi kudhibiti, kuweka kiwango ama gharama kubwa kama ukitaka kufanya DNA, kwa maana kwamba DNA ni kama kujua damu hii ni ya kwako ama sio ya kwako, umeelewa? Wangeweka rahisi, pengine watoto wengi sana wangekuwa hawana baba, which ni kitu kibaya sana, unaelewa eh?
Yeah, ni kweli kama ingekuwa ni gharama yake ni rahisi, ingekuwa ni shughuli ndugu yangu. Yaani ungesikia mtu amesomesha mtoto yuko chuo kikuu alafu mwisho wa siku anaambiwa sio mtoto wako. Inaumiza, na hapo utafahamu kwamba kumbe kuna usaliti mkubwa sana katika ndoa au katika mahusiano na vitu kama hivyo. Ndio maana mtu anapozaa mtoto alafu akijiona wamefanana naye, kwake anajisikia amani sana kwamba mimi kweli huyu ni wangu. Hivyo.
Na kingine, unajua sometimes wakina mama ama watoto wa kike wanaamua kufanya hivyo kwa ajili ya kuwanusuru watoto, kwa sababu unaweza ukajikuta labda akachanganya wanaume wawili, si ndio? Bahati mbaya yeye anajua mimba hii ni ya nani, lakini mwenye ujauzito labda hana uwezo, alafu huyu mwingine ambaye alikuwa anatoka naye kimapenzi ana uwezo. Kwa nini asimsingizie huyu jamaa, asimpe huyu jamaa ambaye anaona pengine mtoto wake atalelewa vizuri, ataweza kupata matunzo yale, kuliko kumpa mtu ambaye mwenye mtoto lakini unaona kabisa jamaa hajiwezi. Inatokeaga hizo sometimes, sio kwamba kwa maana ya kwamba tafsiri yake ni hii, umenielewa eh?
Yaani kwamba mimba ni ya Mkude, lakini anaelea Mwakilambe, ndio baba mlezi yani.
Alafu Mkude hana uwezo, yani Mkude naye chapa ilale, yani unaelewa, Mkude chapa ilale, Mwakilambe yuko vizuri, umeelewa? Kwa hivyo mama anaamua tu, unajua akina mama wana roho fulani za kipekee sana.
Anaamua kufanya vile, anajua kweli ni kosa kubwa, lakini anafanya vile kwa manufaa ya mtoto wake, kwa sababu unaweza kukuta tena jamaa mwenyewe huyo Mkude mwenyewe hata haeleweki sometimes. Ni kweli kampa ujauzito, lakini haeleweki, moja haikai, mbili haikai, unaelewa? Kwa hivyo hawezi tena kumpeleka mtoto akamwangamize huko, na ndio maana sometimes wanaamua tu kukupa bwana Mwakilambe utalea, au bwana Esco utalea, kwa sababu una uwezo na nini.
Sijui niko wapi, sijui niko wapi, sijui mimi Mwakilambe, si Mkude, sijui hapa nilipo mimi niko wapi. Nitakuwa upande gani, Mwakilambe au Mkude?
Anyway, una mtazamo gani? Ishia hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.